Recently Tanzanian music imeendelea kuwa ni kubwa zaidi na kuendelea kusikika hadi nje ya bara la Afrika na kuwa ni mziki ambao umekuwa ukitambulika vilivyo. Na star kimziki Diamond Platnumz akiwa ndo kama kiongozi wa mziki Bongo Flava, lakini vile akiwa ndo mtu ambaye anatajwa zaidi kutokea Tanzania, akiwa anaendelea kurepresent mziki mkali, lakini vitu vizuri zaidi ambavyo vinakuwa vikifanyika kupitia sanaa hiyo ya mziki wa Bongo Flava kupitia Grammy Awards, ama unaweza kuifahamu kama Grammy, ambao mara nyingi zaidi wamekuwa wakitoa tuzo mbalimbali. Hichi ni kituo maarufu sana kupitia Marekani na ni kituo ambacho kimekuwa kikitoaga zile tuzo nyingi sana ambazo zimekuwaga ni za heshima zaidi. So moja kitu ambacho kimefahamika kwa hivi sasa ni kwamba Grammy Awards wamefanya interview na Diamond Platnumz kupitia Google Meet, na mwisho siku kuna vitu vingi sana ambavyo Grammy wameamua kuongea na Diamond Platnumz, ikiwa ni kama Diamond Platnumz ni star ambaye hivi sasa anakuwa ni mkubwa zaidi kupitia barani Afrika na amekuwa akizungumziwa zaidi kupitia sehemu mbalimbali nje kabisa ya bara la Afrika. Kwa 2020 Diamond Platnumz ameingia kwenye majarida mengi sana, lakini hii ni kubwa kuliko Grammy Awards kuweza kuongea naye na kuweza kuminterview maswali mengi zaidi kuhusiana na mziki wake na namna mbalimbali ambavyo ameweza kupitia mziki wake huu wa Bongo Flava. Kwa utangulizi tu ukipitia kwenye tovuti yao ya Grammy Awards ambako ndo walikuwa na maelezo yote ambayo waliyafanya pamoja na star huyo wa kimziki kupitia hapa Tanzania ambaye ni Diamond Platnumz. Cha kwanza wameelezea kwamba ni mwanamuziki, lakini vile wamesema ni mfanyabiashara na amekuwa ni mtu ambaye anamzungumziwa sana kupitia mitandao mbalimbali. Tunafahamu vile vile Diamond Platnumz alishawahi kupata tuzo mbalimbali ambazo alizipata Afrika na zingine zikiwa ni nje ya Afrika. Nikizungumzia nje ya Afrika, mojawapo ni zile tuzo za BET. So kulikuwa kuna maswali na majibu ambayo Diamond Platnumz alikuwa anaulizwa pamoja na hiyo tovuti ya Grammy Awards, alafu yeye akawa anatolea ufafanuzi mkubwa zaidi. Nitakupeleka moja kwa moja kuanzia swali la kwanza mpaka la mwisho ambalo star huyu Diamond Platnumz alilifanya kupitia tovuti hiyo ya Grammy Awards ambayo tunaifahamu ni tovuti kubwa sana, tovuti ambayo inaheshimika, lakini vile tunafahamu hao ndio watu ambao wanaokuaga wanahusika sana sana kwenye kutoaga zile tuzo za heshima ambazo zinafahamika kama Grammy Awards. Swali la kwanza ambalo Diamond Platnumz aliulizwa ni jinsi ambavyo yeye anaweza akaelezea mziki wa Bongo Flava, na kwa mujibu ambavyo Diamond alisema yeye anazungumzia mziki wa Bongo Flava ni kama ule mziki wa Afrobeat, na kwake yeye mziki huu wa Bongo Flava ni mziki ambao unatoka kupitia Afrika Mashariki. Ni nizungumzie ni kinda Tanzania, nikizungumzia Nairobi Kenya, nikizungumzia vile vile Uganda, Rwanda, zile nchi za Afrika Mashariki ndio mziki ambao unakuwa ukisika zaidi Bongo Flava. Na hapa ni zaidi unaweza kupata jibu sahihi zaidi kwa nini hata watu wanakuaga wakihusisha mziki ambao unaimbwa na wa Nairobi kwa ni mziki wa Bongo Flava. So huu ni mziki ambao unakuwa ukipatikana kupitia Afrika Mashariki, na akaingizia zaidi kwamba ni mziki ambao muda mwingine unakuwaga na zile sound za Kiarabu, ndio maana unaofanya mziki huu kuwa ni mzuri zaidi ama kuwa ni mtamu zaidi kwenye watu ambao wamekuwa wakiusikiliza na kuutazama. Swali la pili aliulizwa jinsi ambavyo anaweza akahandle situation zake, kwamba yeye ni mwanamuziki mkubwa sana kupitia hapa Tanzania wa kila saa, anawezaje kulienda hili swala, kwa sababu tunafahamu kumekuwa na wanamuziki wengi sana, lakini mambo kama haya yanakuaga kama yanapita. Mwanamuziki anakuwa kitrend, lakini by the way baada ya miaka 5 tu mwanamuziki huyo anakuwa akipotea kabisa kupitia game lake hilo. Na Diamond aliamua kujibu kwa kusema kwamba cha kwanza anamshukuru sana Mungu sababu anaamini ana juhudi kubwa sana, lakini amekuwa ni mtu ambaye vile watu wanaendelea kumsupport zaidi. Na alichosema ni kwamba bila ambavyo anaona watu wamekuwa wakiendelea kutoa support kubwa sana, ndivyo ambavyo yeye anaona basi anahitaji kutoa kitu kikubwa zaidi kwa mashabiki zake ili tu kuendelea kuwa bless mashabiki kutokana na kile kitu ambacho wamekuwa wakimfanyia. Akizungumzia mashabiki kumsupport ni kwa namna nyingi sana, kuweza kuangalia ngoma zake, kuweza kumpigia kura kwenye tuzo zake na kumfanyia namna yote ambayo Diamond Platnumz anaweza kajisi ni mwanamuziki ambaye anatoa kitu na Watanzania wanakuwa kikisupport na kikubali kama mwanamuziki mzuri zaidi. Na swali lingine aliulizwa ni kuhusiana na hii collaboration yake ambayo ameifanya na mwanamuziki nguli kupitia Marekani, ambaye yeye vile vile tunaweza kusema ni muhangwa wa hizi tuzo za Grammy Awards ambazo anakuwa akifahamika kupokea tuzo nyingi zaidi kutoka kwenye Grammy Awards, akiwa anafahamika kama Alicia Keys. So aliulizwa kutokana na ile ngoma ya Wasted Energy ambayo Inapatikana kwenye album ya Alicia Keys ambayo inafahamika kama Alicia. Na alichokijibu Diamond ni kwamba yeye mpaka kupata nafasi ama fursa ya kufanya collab na Alicia Keys, jambo zima lilianza kwa mume wake na Alicia Keys ambaye anafahamika kama Swizz Beatz. Alielezea kwamba mapema kabisa 2020 alipofika Los Angeles ambako alikuwa na show zake. Kama unafahamu kwamba Diamond Platnumz kwa 2020 alikuwa na shows nyingi sana, na alielezea kabisa kwamba kwanza baada ya kufika hapo Swizz Beatz amekuwa ni mtu wake wa karibu sana, amekuwa ni mtu ambaye anamsupport zaidi. So Swizz Beatz ni mtu ambaye alimuita na akataka afanye ngoma ambayo Alicia Keys alikuwa anaifanya hapo akiwa studio, na anasema kwamba yeye aliona ni kama kitu ambacho kilikuwa ni kikubwa sana kwake kupewa nafasi ya kuweza kufanya ngoma na mtu ambaye mara nyingi amekuwa akimsikiliza na kumtazama kwenye TV na hakuwahi kumuona sana kwa ukaribu. Ni mtu ambaye amekuwa akikuwa akimuona kwamba ni star fulani mkubwa zaidi, alafu ghafla tu akawa amepata nafasi kubwa zaidi ya kuweza kufanya naye collab. Diamond Platnumz anaonekana kama ilikuwa ni surprise kubwa sana kwake, kwa mujibu ambavyo alielezea vile, anaonekana kwamba alitaka itendee haki zaidi sehemu ambayo alipatiwa kuweza kutengeneza ngoma ambayo inapatikana kwenye album kubwa zaidi ambayo inafahamika kama Alicia, kupitia ile ngoma ya nne ambayo inafahamika kama Wasted Energy. Na ngoma hii ya Wasted Energy ni ngoma ambayo inafanya vizuri zaidi kuliko ngoma zote kupitia album ya Alicia, na hii ikaendelea kuonyesha jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akiendelea kukamata mashabiki wengi sana ndani na nje ya bara hili la Afrika. Na aliongelea kwa kusema kwamba alikuwa hawezi hata kuelezea hisia zake juu ya yeye kuweza kufanya ngoma hii, na akasema kwamba alijihisi mpaka anatetemeka kutokana na kuitwa kufanya ngoma kubwa kama hii ya mwanamuziki ambaye yeye anamuita ni mwanamuziki mkubwa zaidi. Na nikukumbushe tu Diamond Platnumz ni Mwafrika peke yake ambaye amehusika kwenye ngoma hii ambayo ama kwenye album hii ya Alicia Keys. So unaweza kuona kabisa ni ukubwa ambao Diamond Platnumz ameweza kupewa pamoja na mwanamuziki huyo mkubwa. The next question ambayo Grammy waliweza kumuuliza Diamond Platnumz ni jinsi ambavyo yeye aliweza kufanya collaboration na mwanamuziki Ne-Yo ambaye yeye vile ni miongoni mwa watu ambao alishawahi kupata ushindi wa tuzo hizi za Grammy Awards. Na Ne-Yo na Diamond Platnumz waliweza kufanya ngoma pamoja ambayo inafahamika kama Marry You. So alichohitaji kufahamu zaidi ni vile ambavyo Diamond Platnumz aliweza kukutana na Ne-Yo mpaka yeye kuweza kufanya naye ngoma. Diamond alijibu na kusema kwamba kwa mara ya kwanza zaidi alikutana na Ne-Yo kwenye South Africa MTV Music Awards, yani ndio kwa mara ya kwanza zaidi ambako Ne-Yo alipokuja Afrika, alipokuja South Africa. Na anakumbuka zaidi kwamba alimsikia Ne-Yo alivyoulizwa ni mwanamuziki gani kupitia barani Afrika ambaye anamfahamu, na Ne-Yo aliamua kumjibu Diamond Platnumz. Yani kwamba Ne-Yo alimjibu mtangazaji mwanamuziki ambaye anamkubali zaidi kupitia barani Afrika ama anayemfahamu ni Diamond Platnumz. Na ukiangalia Afrika kumekuwa na wasanii wengi sana kubwa ambao wanatokea sehemu mbalimbali, na ukiulizwa wengi zaidi wanakuwaga wakijibu mwanamuziki kupitia Western Africa, nazungumzia nchi kama Nigeria. Lakini kwa Ne-Yo yeye alimtaja mwanamuziki kupitia East Africa ambaye ni Diamond Platnumz. Na Diamond anasema bado sio kuona ile interview, na kwa sababu yeye ni mtu ambaye anamkubaliki sana Ne-Yo, aliona hii ni fursa na kuamua kuambia management yake iweze kuongea na Ne-Yo ili iweze kutafuta namna tu ambavyo kwa pamoja wanaweza wakatengeneza ngoma kati yake na Ne-Yo, kwa sababu tayari Ne-Yo anaonekana kumfahamu na kumfuatilia kazi mbalimbali za star huyo wa kimuziki Diamond Platnumz. Haikuishia hapo kwenye kutengeneza collab. Diamond again ameelezea na kusema kwamba Ne-Yo alifika Nairobi, Kenya, na baada ya kufika Nairobi ilimbidi yeye aweze kwenda Nairobi, na hii ilikuwa baada ya management hizi mbili ya Ne-Yo pamoja na Diamond Platnumz kukaa chini na kuongea, na mwisho siku anakuambia walitengeneza ngoma, na baada ya kutengeneza ngoma ndiko ambako Diamond ilibidi yeye aweze kwenda Marekani tena baada ya Ne-Yo kurudi Marekani, na huko ndiko ambako waliweza kushoot ile video ya Marry You. Video ya Marry You ni video moja kali sana na ni ngoma ambayo imeendelea kupendwa zaidi na ni ngoma ambayo imekuwa ikitazamwa kwa muda mrefu sana. Hii yote ni kwa sababu Diamond Platnumz alitengeneza collab kubwa zaidi na mwanamuziki Ne-Yo, vile ilikuwa ni kitu ambacho yeye vile alikuwa kikitamani kwa muda mrefu sana kuwa na collab na mwanamuziki mkubwa zaidi ambaye alishawahi kufanya ushindi ama kupata ushindi wa tuzo kubwa zaidi duniani ambazo zinafahamika kama Grammy Awards. Kupitia interview ambayo alifanya na Diamond kupitia Grammy Awards na katika jarida lao jinsi ambavyo ameandika, inaonekana walitaka kutaka kufahamu zaidi jinsi ambavyo Diamond aliweza kupata wanamuziki mbalimbali nje ya bara la Afrika. So swali lingine lilikuwa ni jinsi ambavyo Diamond Platnumz alipata nafasi ya kufanya kazi na Rick Ross. Tunafahamu kupitia ngoma ya Waka Waka ndio ngoma ambayo Diamond Platnumz aliweza kumpa shavu Rick Ross, na ilikuwa ni ngoma kali zaidi, lakini vile ni collaboration ya kimataifa zaidi ambayo ilishawahi kutokea kupitia hapa barani Afrika.
Diamond alijibu kwamba kwa mara ya kwanza zaidi yeye ama nafasi iliyomfanya yeye kufanya collab pamoja na Rick Ross ni kuwa kwa sababu wote walikuwa maambassador wa Luce Belair brand. Tunafahamu Belair ilikuwa ni brand kubwa zaidi na Diamond Platnumz aliweza kupata nafasi ya kuwa ambassador. At the same time vile vile tunafahamu Rick Ross alikuwa ni ambassador wa Belair. So wote walipata nafasi ya kuwa kama ambassador, na meneja wa Belair alimuuliza Diamond Platnumz kama alikuwa akihitaji kufanya ngoma pamoja na Rick Ross, na kitu ambacho Diamond Platnumz alikijibu ni kwamba hilo sio swali, ni jambo ambalo lazima afanye nale, kwa sababu anafahamu kwamba kufanya ngoma na mtu kama Rick Ross ni kitu kikubwa zaidi, ni kitu cha heshima, lakini vile vile itaendelea kumuongezea nafasi kubwa zaidi ya kufahamika ndani na nje ya bara hili la Afrika. So Diamond ameelezea kwamba ilibidi baada ya kupata hiyo chance aweze kumtumia ngoma kama tatu Rick Ross, na ngoma ambayo aliweza kumtumia vile ilikuwa ni ile ngoma ya African Beauty ambayo inapatikana kupitia album yake Boy from Tandale. Alituma ngoma kama tatu na mwisho siku ngoma moja tu ndio ngoma ambayo Rick Ross aliichagua kutaka kufanya naye collaboration, na ndiko ambako akaingizia verses zake. Na Diamond Platnumz anaelezea siku ya birthday yake ama siku ambayo alikuwa anakaribia kwenye birthday yake ndio siku ambayo Rick Ross alimtumia audio ya hiyo ngoma ambayo alifanya kwa pamoja, na anasema hii ilikuwa ni birthday yake kubwa zaidi kuwahi kutokea katika miaka mingi, kupata surprise ya ngoma ambayo alifanya pamoja na Rick Ross. Na baada hapo ndiko ambako yeye ilibidi basi ya fly to Miami ili kuendelea kushoot video, na video hii ambayo inafahamika kama Waka Waka ni video ambayo haikushutiwa Tanzania, kwa sofa ilishutiwa maeneo ya Miami. The next also ni ile collaboration ambayo Diamond Platnumz aliifanya na Omarion, African Beauty, collab ambayo ilipendwa zaidi na watu wengi sana, collab ambayo inapatikana kwenye album ya Boy from Tandale, ambako alielezea awali kabisa kwamba ngoma hii ilibidi afanye pamoja na Rick Ross, lakini mwisho siku Rick Ross alipiki ngoma nyingine. Diamond alielezea mara kwanza hii Omarion alikuwa Namibia barani Afrika, na anasema management yake ama connection yao na iliweza kusaidia zaidi yeye kupata nafasi ya kufanya collaboration na Omarion, na ikawa ni jambo ambalo lilikuwa ni rahisi sana. So yeye pamoja na Omarion waliweza kufanya kazi kwa pamoja na mwisho siku kutengeneza hiyo ngoma kali zaidi. Na alijibu kwamba hakutaka Omarion acheze sana kwenye video yake hiyo ya ngoma ya African Beauty kwa sababu alihisi huenda Omarion angecheza zaidi na kumchukulia point zake nyingi kama vile ambavyo Omarion alivyomfanyia Chris Brown kwenye ile ngoma ambayo ilikuwa ni Omarion featuring Chris Brown. Na mwisho siku Diamond Platnumz anaonekana kwamba alifanya vizuri zaidi kupitia ngoma yake hiyo ya African Beauty featuring Omarion. Vile vile katika jarida jinsi ambavyo walivyoelezea kwenye interview ambayo ilivyoenda kupitia tovuti Grammy Awards, wameelezea jinsi ambavyo Diamond aliweza kuongelea swala zima ya ukuaji wake ilivyokuwa nchini Tanzania, kwa sababu Diamond ni Mtanzania, amezaliwa Tanzania. Diamond anaelezea kwamba yeye ni mtu ambaye tu ametoka kwenye familia kawaida sana akiwa amezaliwa Tandale, Tanzania, na anasema kwamba hata familia yake haikuwahi kuwaza kabisa kwamba ipo siku Diamond Platnumz anaweza akawa mtu mkubwa sana ama mtu mwenye pesa ambavyo kama leo hii tunakuwa tukimwona. Anaelezea kabisa kwamba yeye kupita mpaka kufanikiwa kwenye maisha yake kimziki ilikuwa ni kazi kubwa sana. Kwenda tu kurekodi ngoma ilihitaji pesa na ilikuwa ni kitu ambacho kilikuwa ni kigumu zaidi. Na Diamond ametuibia story kubwa zaidi kusema kwamba ilimbidi auze pete ya mamake mzazi ambaye ni Mama Dangote, pete hii ambayo ilikuwa gold, ili aweze kupata nafasi ya kuweza kufanya kipindi kimoja tu cha kuweza kurekodi ngoma yake. Lakini vile hakuweza kufanikiwa katika ile, aliweza kurekodi ngoma na kuweza kupata mtu ambaye aliweza kumfinance kwa kuwa kama mtu ambaye ameweza kumchukua na kuweza kumlipia vitu mbalimbali kwenye mziki wake, lakini baadaye huyo mtu alikuja kufilisika, na jambo lilompelekea basi ilibidi baadaye 2009 ndiko ambako atoe ngoma nyingine, na hii ndio ilikuwa ni ngoma yake ya kwanza zaidi ambayo ilimfanya Diamond Platnumz kutambulika kwa mashabiki wa Tanzania, vile kutengeneza wigo la mashabiki wengi sana ambao walikuwa wakisupport kazi yake. Na tunafahamu kabisa ngoma yake ya kwanza ya 2009 ambayo ilifanya vizuri zaidi ni ile ngoma ambayo Diamond Platnumz alifanya chini ya Mr. Chocolate Flavor, ambaye ilikuwa ni ile ngoma kali zaidi ya Kamwambie. Hii ni ngoma ambayo kwa mara ya kwanza Diamond alipata nafasi ya kusikika na kufahamika nini ambacho yeye aliweza kuwa nacho. So ni story fupi tu ya maisha ambayo Diamond ameelezea kuanzia alikotoka Tandale, maisha aliyopitia mpaka kufikia kwenye kutengeneza number one hit song yake ambayo imemfanya mpaka leo hii ulimwengu mzima umfahamu Diamond Platnumz kupitia sana yake hiyo ya kimziki. Lakini vile wamemtaja kama Diamond Platnumz akiwa ni mwanamuziki mkubwa zaidi.
hapa barani Afrika, lakini vile hata Tanzania, lakini ni mwanamuziki ambaye hajawahi kupotea kabisa kwenye game. Na hili ni swala ambalo Diamond amelijibu kwa reference ya wasanii wenzie mbalimbali ambao walishawahi kuja Tanzania wakafanya mziki, lakini mwisho siku wakaja wakapotea. Walishani kwa miaka 5 na mwisho siku wakaja wakapotea. Diamond Platnumz amesema mara nyingi anajitahidi kuwa ni yule mtu wa kubadilika, kuwa ni yule mtu wa hustling nyingi sana, lengo tu kufanya mashabiki wasimchoke. Na anasema zaidi kwamba katika kila namna ambavyo anafanya mziki waga anafikiria namna ambavyo mashabiki zake wataweza kumpenda zaidi. Na kitu kingine ni kwamba Diamond alivyoona kwamba mziki umekuwa ni fursa kubwa sana, mziki umekuwa ni kitu ambacho ni kizuri zaidi, akaamua vile atakusaidia wasanii mbalimbali ambao akaanzisha kolabo yake WCB. Lakini vile akaona haitoshi, ikabidi anzisha platform yake ya kimziki ambayo ilikuwa inafahamika kama Wasafi.com, ambayo ilikuwa inatumika kupata miziki mbalimbali. Kwa mujibu wa maelezo yake, anasema kwa kipindi hicho zilikuwa platform mbalimbali za kimziki kama Apple Music bado zilikuwa hazijaanza. So yeye alikuja na ile wazo ili kuendelea kutengeneza sehemu ambayo watu watakuwa wakipata vitu mbalimbali, na hata kuja kuanzilisha swala zima la Wasafi TV pamoja na Wasafi FM. Ameelezea kwamba hii ilikuwa ni baada ya mafanikio yake kimziki na kuona kwamba kuna baadhi ya ngoma zake zimekuwa hazipigwi na kuna wasanii wake wamekuwa ngoma zao hazipigwi kwenye baadhi ya media mbalimbali, na ikambidi tu aanzishe media yake ambayo ilikuwa zote kwa pamoja, radio pamoja na TV, ili aendelee kusupport kazi yake na kuendelea kufanya vitu vikubwa zaidi. So nimenukutu ni kwamba Diamond Platnumz alitumia ile challenge ya kuona kwamba ngoma zake zilikuwa hazipigwi kwenye baadhi ya media na kuamua kuitumia hiyo challenge kuweza kuanzisha TV yake mwenyewe pamoja na radio yake mwenyewe, ambapo mpaka leo hivi imekuwa ni radio ambazo zinafanya vizuri sana, ama unaweza kuzitaja ni kama radio na TV ambayo imekuwa ni number 1 kupitia Tanzania, kwa mujibu ambavyo Diamond Platnumz aliweza kuelezea kupitia tovuti ya Grammy Awards. Vile vile Diamond Platnumz katika nafasi mbalimbali za uambassador ambazo alizipata, mmoja wa uambassador ambao ulikuja mapema zaidi ni uambassador wa Uber. Uber ni biashara fulani ambayo inakuwa ikitumika kwenye usafiri, na ilikuwa Diamond Platnumz mtu wa kwanza zaidi kupata nafasi ya kuwa kama mtu ambaye anakuwa akiongelea zaidi Uber, yani nazungumzia brand ambassador. Aliulizwa pia kuhusiana na hili swala, yani ilikuwaje kwaje kwa yeye kuweza kuulizwa, na Diamond alisema kwamba Uber ilivyoingia Tanzania ilikuwa ni kitu ambacho wengi zaidi hawajakifahamu, na ili kufahamika zaidi ilibidi wamtumie mwanamuziki ama mtu ambaye amekuwa ni maarufu zaidi, ambaye akiongea na watu basi ni rahisi sana kuweza kufahamika. Na anasema anahisi hii ndio ilikuwa ni sababu kubwa sana ya Uber kumapproach yeye na yeye kuweza kufanya na Uber. Na akamaliza kwa kusema kwamba anaamini hivi sasa Uber imekuwa ni kitu ambacho ni kikubwa sana na kimekuwa kikifahamika kwa Tanzania nzima. So kama mimi nawe ulikuwa bado hujafahamu kwamba Diamond Platnumz Uber alishawahi kuwa kama brand ambassador, basi unaweza kufahamu kwamba Uber hizi ambazo tumekuwa tukiziona hivi sasa, Diamond Platnumz amekuwa na mchango mkubwa sana kupitia hapa Tanzania kusababisha Uber kuwa maarufu zaidi na kupata elimu kwa watu wengi sana, nini Uber na nini ambayo imekuwa ikifanya Uber, ama faida kubwa zaidi ambazo Uber zimekuwa zikileta kupitia usafiri wa hapa Tanzania. Na swali lingine ambalo Diamond aliulizwa ni jinsi ambavyo yeye pamoja na crew yake nzima walivyofanya kwenye ile Virtual Essential Music Festival ambayo nakumbuka kwa 2020 kutokana na janga la corona, Diamond Platnumz ilibidi afanye ile show ambayo ilikuwa ni Virtual na ilikuwa inafahamika kama Virtual Essence Music Festival. Na Diamond Platnumz alifanya kitu cha tofauti zaidi ambacho kilivunja rekodi sana na kilikuwa ni kitu ambacho kilizungumziwa zaidi. Diamond alieleza ni kwamba kabla ya corona, yani kabla jambo la corona kuweza kufahamika ulimwenguni, ilibidi aweze kuwa na show kubwa zaidi ambayo angeweza kuifanya New Orleans, lakini mwisho siku haikuweza kufanyika. So jambo pekee lilobakia ilibidi tu waweze kufanya show mbalimbali ambazo zilikuwa ni virtual concert, ikiwemo na hiyo show ambayo aliyoifanya. Lakini kwa sababu alikuwa na malengo makubwa sana ya kufanya live show, basi ilibidi atakuwa ni hii virtual concert yake ambayo alifanya iwe ni kitu kikubwa zaidi. Na kwa mujibu ambavyo Diamond alielezea, alielekeza muda wake mwingi sana na juhudi zake nyingi zaidi katika kufanya show yake hii iwe ni kubwa zaidi kama ile show ambayo mtu anakuwa akiangalia live, lakini mwisho siku ni show tu ambayo imekuwa ikirekodia. Na no wonder tunaweza tukasema kabisa show hii ilikuwa ni show ya kibabi sana. Diamond Platnumz alizungumziwa sana siku ya ile show, na Diamond Platnumz alipata heshima kubwa zaidi kutokana na namna ambavyo performance yake ilikuwa ni kali zaidi. Amefanya show mbili ambazo zilikuwa ni visual concert ambayo zote hizo mbili zimekuwa kupitia ngoma yake ile ya Jeje, na zilikuwa ni show kali zaidi ama show ambazo ziliendelea kutrend zaidi kupitia hapa Tanzania. The next first question ni jinsi ambavyo Diamond Platnumz alivyoweza Kufanya kolabo nyingi sana, lakini moja ya swali ambalo alimuuliza ni jinsi ambavyo Diamond amekuwa na hamasa kubwa sana ya kufanya kolabo na wasanii mbalimbali. Ikiwa tayari amefanya kolabo na mwanamuziki kama Ne-Yo, amefanya kolabo na Omarion, amefanya kolabo vile na Rick Ross, lakini bado Diamond Platnumz alikuwa na kiu kubwa sana ya kufanya kolabo na mwanamuziki fulani ambaye bado hajaweza kufanikiwa kufanya naye kolabo. Diamond aliamua kujibu tovuti ya Grammy Awards kwa kuambia kwamba amekuwa mara nyingi sana akimtazamia Usher Raymond katika muziki wake. Ni kweli amefanya kolabo na wanamuziki wengi sana na huenda ataendelea kufanya kolabo na wanamuziki wengi, lakini mpaka pale ambako itafika yeye kuweza kufanya kolabo na mwanamuziki huyu Usher Raymond ambaye tunafahamu alikuwa ni nguli mkubwa sana kimuziki, ametrendi sana, lakini vile vile ameendelea kutrendi kubwa sana zaidi kupitia sanaa yake hiyo ya kimuziki, na amekuwa ni inspiration kubwa sana kwa vijana wengi ndani ya Afrika, nje ya bara la Afrika, ila amekuwa ni mtu ambaye vijana wengi sana amekuwa akimtazamia katika kufanya muziki. So Diamond ameelezea kabisa mwanamuziki ambaye yeye amekuwa akitamani siku zote kufanya naye kazi, na siku ambako atafanya naye kazi basi itakuwa ni siku ambayo atafurahi zaidi, itakuwa ni siku ambako yeye atakutana na kufanya kazi na mwanamuziki huyu Usher Raymond. Je, uliwahi kuhisi kwamba Diamond alikuwa na matamanio ya kufanya kazi na mwanamuziki mwingine kama vile ambavyo yeye amekuwa akitamaniwa na wanamuziki wenzie mbalimbali kutaka kufanya naye kazi kupitia sanaa yake hiyo ya kimuziki? Hiyo unaweza kudondosha comment yako hapa kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media. Lakini one of the finest question ambayo Diamond Platnumz aliulizwa na ndio swali kubwa zaidi ambalo limebeba mjadala mzima zaidi kuhusu Grammy Awards ni kuhusiana na Diamond Platnumz, jinsi ambavyo amekuwa akitamani siku zote kuja kutokea kwenye tuzo za Grammy Awards na mwisho siku vile kuweza kuwa mshindi wa tuzo hizo za Grammy Awards. Diamond Platnumz alivyoulizwa alianza kwa kusema cha kwanza zaidi siku ambayo atashinda tuzo hiyo ya Grammy Awards, jinsi ambavyo ataitumia hiyo tuzo yake ama namna ambavyo atafanya kutokana na ushindi ambao atafanya kupitia tovuti hii, kupitia tuzo hiyo ya Grammy Awards. Alielezea cha kwanza kabisa atatumia kama wiki moja kuomba tu na kusali kwa jinsi ambavyo Mungu ameweza kumsaidia kuweza kushinda tuzo kubwa hiyo ambayo nilikuelezea mwanzo kabisa ni tuzo ambayo ni ya heshima zaidi na wasanii wengi sana ndani na nje ya bara la Afrika, hususan ndani Marekani wamekuwa wakitamani zaidi kushinda tuzo kama hizo. Na alisema baada hapo basi atatumia kama siku moja tu kuweza kufanya show kubwa zaidi ambayo show hiyo vile itakuwa ni show ya bure, na show hiyo vile ataenda na tuzo hiyo ili kila Mtanzania aweze kuona hiyo tuzo ambayo Diamond ameweza kuipata, akiamini kabisa kwamba kupata kwake kwa hiyo tuzo haitakuwa ni kwake peke yake, lakini tuzo hiyo ambayo ataipata itakuwa ni manufaa makubwa zaidi kupitia bara zima la Afrika kwa kumtumia yetu msanii huyu Diamond Platnumz kupitia nchini Tanzania. Na amekazia zaidi kwa kusema kwamba kama tu wewe ni mtu mweusi na akishinda tuzo hii na wewe unaamini kabisa ni mtu mweusi, siku hiyo ambayo ataamua kufanya show, basi unaruhusiwa hata kupiga picha pamoja na tuzo yake hiyo Grammy Awards na kuweza kuipost kupitia mitandao ya kijamii. Hii ni shauku kubwa sana ya star kimuziki Naseeb Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz, kwa jinsi ambavyo alielezea matamanio yake ya kupata tuzo hiyo Grammy Awards, lakini vile jinsi ambavyo atafanya baada ya kupata hiyo tuzo ya Grammy Awards. Unahisi ni mwanamuziki gani mwingine kupitia Tanzania anaweza kupata nafasi ya kushinda tuzo hizo za Grammy Awards, ama unahisi nini zaidi ambacho Diamond Platnumz inabidi akifanye mpaka kuweza kuingia kwenye tuzo kubwa zaidi duniani kama tuzo hizi za Grammy Awards? So hii ni yote ambayo Diamond Platnumz aliongea kupitia tovuti ya Grammy Awards na kuelezea namna mbalimbali za kimuziki, fursa mbalimbali ambazo ameziona kwenye kimuziki, lakini vile nafasi mbalimbali za kimuziki ambazo amezitumia na mafanikio yake makubwa zaidi kupitia sanaa yake hii ya kimuziki. What's your comment kuhusiana na hiyo? Kudondosha comment yako bila kusahau kusubscribe na gongele kupitia YouTube channel yako ya Plantamedia. Lakini kama unataka kuendelea kufahamu habari nyingi zaidi kuhusiana na Diamond Platnumz kupitia tovuti hii ya Grammy Awards, unaenda kwenye tovuti yao ya Grammy Awards, ndiko ambako Diamond ameelezea vitu vingi zaidi ambavyo ameifanya kupitia industry yake hii ya Bongo Flava. So till next time, endelea kuchill nasi kupitia YouTube channel yako hii ya Plantamedia.